Mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya wilaya ya Temeke amesema kwa siku wanalaza wakina mama 150 katika hospitali hiyo wenye matatizo mbalimbali ya uzazi, na kwa mwaka mzima wanapokea watoto njiti 1600, yaani watoto waliozaliwa kabla ya wakati.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro. Nichukue fursa hii kushukuru sana Mchungaji Vincent Michael kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuweza kuchangia vitanda 10 na magodoro 10 kwa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Mchango wake ni wa muhimu. Kama mnavyofahamu, huduma za afya ni huduma ambazo zinatakiwa, ni kweli serikali inahusika sana, lakini pale inapotokea mtu binafsi kama Mchungaji Crescent hapa anapojitolea yeye na mkewe, mmeona hapa, akajitolea kuweza kuichangia serikali katika kuboresha huduma za afya, ni jambo zuri na ni jambo lenye kubariki jamii, lakini na wagonjwa ambao watanufaika. Kiuhalisia kama mnavyoona, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeboresha sana miundombinu, hususan kwenye hospitali yetu ya vipimo na vifaa tiba mbalimbali, pamoja na sasa tuna miundombinu ya ICU, tuna EMD ambayo iko vizuri, na uboreshaji huu unavutia wagonjwa kuja kwa wingi. Kwa hiyo vitanda hivi vitaweza kusaidia sasa kupunguza yale mapungufu yanaweza kujitokeza endapo wagonjwa wanakuja kwa wingi zaidi ukilinganisha na idadi ya vitanda vilivyopo. Kikawaida sisi tuna vitanda 350 na kwa siku tunakuwa na watu 300 mpaka 350 ambao tumewalaza katika wodi zetu hapa, na kiwango kikubwa cha wagonjwa wetu kati ya wagonjwa hawa 350, idadi kubwa kabisa ni wagonjwa kina mama. Kwa siku wanakuwepo wakina mama 110 mpaka 140 na wakati mmoja mwingine 150, na wakina mama hawa kinachowaleta ni kutokana na masuala mbalimbali ya kiuzazi. Wapo wanaojifungua kawaida, wapo wanaojifungua kwa njia ya upasuaji, wapo wanaokuja kwa ajili wamepewa rufaa kuwaleta watoto wao hapa kupata huduma katika wodi yetu ya watoto wachanga. Katika watoto wachanga sisi katika hospitali hii ya rufaa mkoa wa Temeke tunapokea takriban watoto 1600 kwa mwaka ambao ni wachanga wanaozaliwa kabla ya wakati. Katika watoto hawa kikawaida katika tafiti mbalimbali za duniani inaonyesha 40% ya watoto namna hii watahitaji maangalizi maalum katika chumba maalum cha ICU na ambacho sisi hatuna. Kwa hiyo mara nyingi tunalazimika kutoa rufaa kwa ajili ya kwenda hospitali ya rufaa Muhimbili. Kwa hiyo niseme tu huduma hii imemsaidia mama, na mama ndo anayeleta watoto na mama ndo anayelea familia. Karibuni sana Mchungaji Crescent, lakini nitoe wito pia kwa watu wengine binafsi na taasisi, kwa kila mara wanapokuwa wanaguswa waweze kuweza kusaidia vituo mbalimbali vya serikali. Hiyo ni kuisaidia serikali katika kuendelea kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Na huduma tunazoziboresha tunajiboreshea sisi wenyewe kwa sababu ni kwa ajili ya watu. Na katika eneo hili la watoto wachanga nimeligusia, sisi tuna wodi ya watoto wachanga yenye vitanda 74 na sasa tuko katika mchakato wa kuboresha sehemu ya wodi yetu ya watoto wachanga kuweza kuwa ICU, yani neonatal ICU. Hii ni kutokana na uhitaji kuwa mkubwa wa huduma hii, na wakati mwingine wenzetu Muhimbili pia wanakuwa wanazidiwa. Hivyo kutokana na hili tumeanzisha zoezi maalum la matembezi ya hisani kwa ajili ya kuchangia vifaa vya ICU, ambapo tunatarajia kununua ventilator na vifaa vingine ambavyo vinawezesha wale watoto wachanga njiti, lakini watoto walioko chini ya siku 28 kuweza kuokoa maisha yao kwa wale ambao wanakuwa na uhitaji wa hizi huduma za ICU. Kama mnavyofahamu, Temeke sisi hawa watoto tunawapokea kutoka maeneo mbalimbali. Tunawapokea kutoka ndani ya Temeke, kutoka Mkuranga, kutoka Kigamboni, Wakati mwingine kutoka Rufiji. Kwa hiyo ni wasihi wote wenye mapenzi mema, kutoa wala sio utajiri. Kutoa ni ule moyo wako na sadaka yako kwa hawa watoto. Tuchangie kuokoa watoto kwa sababu kama mnavyofahamu bado tuna shida kubwa sana ya vifo vya watoto wachanga na hususan chini ya siku 28. Kwa hiyo tunatarajia katika walkathoni hii ambayo tunaifanya tarehe 27 mwezi wa 7 na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, naibu waziri mkuu, tutachangisha vifaa kwa ajili ya kuweza kuanzisha huduma hii. Huduma hii ikianza hapa, ukweli kabisa tutachangia katika kuokoa maisha ya watoto wengi kabisa, na katika zile takwimu ambazo tunaziona bado ni kubwa sasa za kitaifa, na sisi Temeke tutakuwemo katika kupunguza vifo, lakini kuongeza, kuboresha, kuokoa maisha na kuboresha maisha ya watoto hawa wachanga ambao jamii inawahitaji kwa ajili ya taifa lijalo. Kwa hawa watoto wachanga ambao chini ya siku 28, kwa sasa hivi vifo vipo na vinakuwa ni vingi, na hususan kwa wale watoto ambao wamechelewa kuzaliwa, wanakashindwa kupumua kabla ya kuzaliwa, lakini watoto wale ambao wamepata maambukizi. Kwa hiyo kwa takwimu tutaweza kuingia, tukaonana ofisini, itapatia takwimu zilivyo vizuri zaidi, lakini na niweze tu kusema vifo vya hawa watoto wachanga chini ya siku 28 vinachangiwa na watoto ambao ni njiti, wale wanaozaliwa kabla ya muda, watoto walio chini ya siku 28 ambao wanapata maambukizi, infection, na watoto walio chini ya siku 28 ambao walizaliwa na wakashindwa kupumua kwa wakati, yani birth asphyxia. Kwa hiyo wengi wanaanguka katika eneo hili. Kwa hiyo tunazo takwimu, mkitaka tutashare na nyie kwa sababu sio siri. Tunataka kuielimisha jamii iweze kufahamu mambo haya ambayo yanatokea.
Hii sadaka ni maono ambayo Mungu alinionyesha, akaniambia nikachukue kiasi fulani kwa ajili ya kuja kusaidia hapa hospitali. Kuna saa pia tuligombana na mume wangu, lakini ikabidi tulete kwa sababu tulikuwa tuna ujenzi sehemu fulani. Lakini mimi nashukuru Watanzania wote. Hii kazi ndo tunaendelea nayo kwa sababu tuna kituo cha yatima pale Madale kinahitaji misaada, lakini pia na hapa kwenye hii hospitali inahitaji misaada. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana na serikali. Na saa nyingine serikali inakuwa na mambo mengi, yani kama kipindi hichi cha uchaguzi, yani shida. Kwa hiyo sisi wengine ambao tunakusanya sadaka tunaenda kutumia na watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Crescent Michael Nyelo, ni mchungaji. Siku ya leo tumeweza kufika katika hospitali hii ya rufaa ya Temeke ili kuweza kuleta msaada wa vitanda 10 pamoja na magodoro 10. Na hii ni kutokana na mguso ambao tumeupata wa kimungu kuweza kusaidia wagonjwa ambao wanakuja katika hospitali hii ya Temeke. Lakini nisizungumze mengi maana mengi yamekwisha kuzungumzwa. Ni wapongeze tu mkurugenzi wa hospitali hii Mr. Joseph, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuboresha huduma za kiafya. Lakini pia kwa nafasi nyingine nimpongeze mama mchungaji ambaye amekwisha kueleza kilichotuleta hapa kwa yale ambayo ameyazungumza. Alipata mguso kama mtumishi wa Mungu, nami nikapata mguso kuweza kusaidia hospitali yetu na hivi vituo vyetu vya afya. Rai yangu ni kwamba pale tunapoweza kufanya jambo tufanye jambo pasipo kuhamisha zile jitihada za serikali kuweza kusaidia miundombinu ya hospitali zetu au na mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hiyo ni waombe wadau mbalimbali kwenye sekta ya afya na wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi waweze kuungana na sisi katika kuweza kusaidia hizi hospitali zetu na vituo vya afya hapa nchini kuweza kutoa huduma bora zaidi na zaidi. Lakini tumeshuhudia maendeleo mengi katika hospitali zetu.
Tumeshuhudia maboresho mengi yakifanyika katika miundombinu ya hivi vituo vyetu vya afya na hospitali zetu kwa ujumla. Kwa hiyo nipende kuipongeza serikali kwa kuweza kutekeleza mambo hayo. Tunaelewa kwamba serikali imeonyesha juhudi, na katika kila juhudi kuna changamoto ambazo lazima kama serikali yetu inaweza kukutana nazo. Hivyo tunahitaji kujenga ukaribu na wadau mbalimbali kwa maana kwamba serikali yenyewe kama yenyewe pengine inaweza isifikie yale malengo iliyojiwekea, isipokuwa tumeungana pamoja na wadau mbalimbali katika sekta hii ya afya. Kwa hiyo nipende kutoa rai hiyo, kila mmoja katika nafasi yake, watumishi wa Mungu na watu mbalimbali katika wenye kuguswa na huduma hizi za afya waweze kufika katika hospitali zetu ikiwemo hii ya Temeke hapa ili kuweza kutoa msaada huu. Na kama alivyosema mkurugenzi kwamba kutoa ni moyo sio utajiri. Kutoa ni moyo sio utajiri, na kutoa sio wingi wa vile vitu ulivyo navyo. Hata ukija na godoro mbili hapa ambazo zitasaidia wamama wajawazito kuweza kulala, utakuwa umeitendea haki serikali yako na umefanya jambo ambalo litabadilisha zile huduma zetu katika hizi hospitali zetu na vituo vya afya kwa ujumla. Kwa hiyo kwa uchache niweze kusema hayo. Mungu awabariki sana wale wote wenye mapenzi mema na hospitali zetu na vituo vya afya na maendeleo ya nchi yetu. Pia niwapongeze watu mbalimbali ambao wamekuwa wakijitolea kama sisi tunavyojitolea hapa kwa juhudi ambazo wamezionyesha kuweza kuboresha huduma za afya. Afya inahusisha maisha ya mtu, na wauguzi wetu ni watu ambao wamekuwa wakishikamana na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo serikali imewekwa kwenye mambo ya kiafya basi yanatimizwa katika nchi yetu. Basi ni hayo tu kwa upande wangu, na niwashukuru sana watu wote.